Bana, hili ambao kubwa ilikuwa inasubiriwa kwa hapa Mwanza ndo inatimia hivyo. Siku ni kesho, na leo hii hawa hapa ni wasanii ambao wanatarajia kuperform pale Kaski siku ya kesho. Wamewasili. Alikiba akiwa na jopo zima la Kings Music, wakina Otile, Rich Mavoko, Maua Sama na wengineo ambao wataperform. Ndio hivi ambavyo wameweza kuwasili. Na sisi ndio kuwatafuta kwa ajili ya kupiga nao story, tusikie lolote, chochote kitu, namna ambavyo tayari wameshajiandaa na kile walichonacho kwa ajili ya wakazi wa Mwanza. Ayo TV inaitwa Vidox, kana sisi kwa ajili ya more information. Kiba, yo wazee.
Mambo?
Safi, poleni na safari bwana.
Ah, asante.
Muda mrefu Alikiba, waambie chochote.
Ah? Poa poa.
Waambie chochote.
Mimi mwenyewe nimewasubiri kwa muda mrefu sana, niko nasubiria time yangu ifike nije kufanya show Mwanza. Kwa leo nimeingia salama, namshukuru Mungu, niko na watu wangu wa nguvu. Na Obi hapa, niko na kina Maua Sama, nimesafiri nao pamoja, timu ya Kings yote na wasanii wengine. Kiukweli nimejiandaa vizuri na nawasubiri huko kesho siku ya Ijumaa.
Sawa, mzee baba, ni mara ya kwanza kuja Mwanza, right?
Yeah.
Unazungumziaje namna ambavyo umejiandaa kuja kuperform stage moja na Alikiba, lakini na mashabiki wako walioko Tanzania hasa Mwanza?
Mi nitasema nini? Nitasema tu watarajie show nzuri. Yeah, I'm here for my brother. Mi na Ali huwa tuko karibu sana. Mara nyingi huwa tukutani, lakini ni ndugu yangu wa karibu sana, unanielewa? Alafu kitu kingine ni kwamba Tanzania wanafaa wajue kwamba hii ndio show yangu ya kwanza ya Tanzania. Yaani toka nianze kuimba muda wote yani, ushanielewa? Hii ndio show yangu ya kwanza yani Tanzania and all that. So watarajie mambo mazuri. Yeah, pull up.
Nice.
Bless.
Bana, tuache mkapumzike tupige story na Alikiba.
Thank you, thank you, thank you.